Fanya interview asubuhi nilikwambiaje? Rudia, waambia Tanzania.
Uliniambia mnashinda leo.
Nilikwambia hivi, she is back.
Yeah.
Hakuna kocha bora wa kike katika mpira wa wanawake kama Mourinho. Hajawahi kuumbwa. Mgosi anakuja kwenye mpira wa wanawake anapokewa na Edwin Lema. Hamjui nyie? Nilisema anakuja Mourinho, akipewa watu hakuna timu yoyote itamfunga katika ardhi ya Tanzania. Unanielewa? Mourinho amerejea, si ndio? Mgosi anapigwa kwa mara ya kwanza katika ngao ya jamii. Lakini jambo kubwa natakiwa mfahamu, tukasema Yanga ilipo na sisi tupo. Tumesema mwaka huu, kwani nyie muogopi? Simba anaenda kushika nafasi ya tatu katika ngao ya jamii ya wanawake. Simba ameshika nafasi ya tatu katika ngao ligi kuu ya wanaume. Bado timu ya vijana. Bado timu wanadanganywa. Mfanyakazi wao Mo amerudi. Mo amerudi amepoteza ngao ya jamii ya wanaume. Mo amerudi amepoteza ngao ya jamii ya wanawake. Mo amerudi atapoteza ngao ya jamii ya vijana. Mnanielewa? Hii tunzeni hii. Baadaye mje kuniuliza sema mwalimu mbona umesema uongo na mnipige na mawe.
Wewe muongo, wewe muongo, wewe muongo.
Mnanielewa? Uongo kweli? Sasa tunataka tuambiane. Simba tumewapa yule Pishas, uongo kweli? Tumempa namba 6 yule mwanadada sasa, ndio? Tukamwambia tunawapa wachezaji. Lakini kuna ngao hii tupozamilia kwa sababu tulisema msimu huu vichaka vyote tunaenda kufyeka vyote. Tumeanza CAF Champions League, Simba wako shirikisho. Tumekuja kwa wanawake tumewapasua, tunafyeka. Mwaka huu bingwa wa wanawake ni Yanga Princess. Kwa wachezaji wale, umemwona Harriet? Harriet akienda Simba Mkola anaanza benchi, Ateba anaanza benchi, anaanza yeye. Alikuwa chukua kijiji wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa Simba anahangaika wakati kuna steka Harriet kwa ndani ya Yanga Sports Club. Timu ya wanawake Yanga Princess. Sisi hao. Yaani tunatamba kuanzia hapa duniani mpaka hela. Kikosi tunacho, wachezaji tunao, mashabiki tunao na viongozi tunao. Hao unasemaje Kolo?
Kwa hiyo furaha imehamia kwa kina mama.
Anarudia tena anasema umeuliza swali.
Furaha imehamia kwa kina mama. Timu yako toka imeanzishwa, niambie umechukua ubingwa mwaka gani? Hii timu unajivunia leo ngao ya jamii.
Kauliza swali, sikiza basi.
Naomba unijibu.
Sikiliza, kuna mabodigadi?
Bodyguard wapo, naomba unijibu swali. Wewe ni mwalimu leo umekutana hapa.
Nauliza swali, unarudia swali.
Timu yako unayotamba nayo imechukua ubingwa mwaka gani?
Nauliza. Narudia tena. Huyu ameuliza swali, amesema Yanga Princess tangu iumbwe, je, imeshachukua ngao ya jamii? Mimi nimesema mwaka huu ni mwendo wa kufyeka vichaka. Kichaka cha kwanza imeanza ngao ya jamii msimu uliopita kombe la wanaume tumefyeka. Kichaka cha pili katika wanaume ambao walikuwa wanaamini katika Simba na CAF Champions League tumefyeka kwa shirikisho. Sio, umeelewa? Kwa maana